Bana, kabla ya kwenda kwenye dabi nataka tuanzie hapa. Taarifa kutoka CAF ni kwamba mnyama Simba amefungiwa. Amepigwa faini dola 50,000, lakini pia mechi moja ya kimataifa mashabiki hawataruhusiwa kuingia katika uwanja mchezo unaofuata dhidi ya Gaborone. Umelipokeaje hili kwanza GBC?
Kwanza mimi wa mara nyingi napenda sana kusubiria official statement kutoka kwa nani? Kutoka kwenye peji zetu za Simba. Sawa eh? Na kitu ninachojiuliza, kwa nini ili swala linasubiria dabi alafu ndo ametuletea ili swala? Ina maana kama wanataka kututoa mchezoni katika nini? Katika mechi yetu ya nini? Si umeelewa eh?
Kwa nini isiwe kabla muda mrefu uliopita?
Kwa nini wasiseme huko kabla? Wanasubiria mechi kesho afu leo ndo wanatoa kitu kama hichi. Sasa hivi mitandao, yani mitandao ya kijamii imekuwa inasumbua sana sawa vichwa vya watu. Sasa hivi teknolojia iko juu, mtu anaweza akatengeneza barua ile akaposti akafanya nini, yaani vitu vingi. Kuna barua nyingi fake zinafanya zinatengenezwa, lakini kikubwa tusiwe na haraka. Sawa, tusubirie nini? Tusubirie official statement kutoka kwa nini kwenye klabu yetu na peji zetu, app yetu. Sawa, ndo tutajua kwamba kweli tumetozwa faini. Alafu sasa ukiangalia ile barua kwamba imesababishwa na mechi ya robo finali na Almasi, lakini kutoka kwenye robo finali tumecheza nusu finali, tumeingiza mashabiki. Tumecheza finali, tumeingiza nini? Mashabiki. Si umeelewa? Mimi kama ingekuwa kuna uhalisia kweli Simba walifanya kitu ambacho ni indiscipline, mimi nadhani ingetugharimu kwenye mechi ya nusu finali, kwa sababu nakumbuka fujo zilizotokea kwenye mechi na SS Faction ya Tunisia ilikuja ilitugharimu na klabu Constantine. Mechi inayofuata tulienda ugenini, tulivyorudi kucheza nyumbani tayari CAF akawashatupiga nini.
Mechi inayofuata
Lakini hii mashindano yameisha, yaani kutoka robo finali tumecheza nusu, tumekwenda finali, mechi zote tumeingiza mashabiki.
kaenda finali.
Leo ndo unaambua Simba wametozwa nini? Wametozwa faini. Mimi bado kwa akili zangu ndogo na ninavyojua jinsi ya kujiongeza, mimi naona ni propaganda tu.
Ile mnapigwa faini ilikuwa ni makundi.
Ile ilikuwa makundi na tukazuiliwa kucheza mechi ya makundi. Hatukuingiza mashabiki mechi na klabu Constantine, ingawa tulikata tiketi watu wengine, lakini tulizuiliwa tusiingize mashabiki, tukakaa Mwembe Yanga, if you remember it. Sasa iweje hii zipite mechi nne mpaka mashindano yaishe, afu leo CAF ndo atoe nini? Atoe hiyo adhabu.
Kwa mtazamo wako GBC ni kama sasa unakataa.
Kwa sababu mimi ninachofahamu hata hapa kwetu adhabu zote zinatoka ndani ya masaa 72. Kamati ya masaa 72 ndio inafanya nini, inakaa. Kwa hiyo CAF nao vile vile wana komiti yao ambayo baada ya mechi kuisha, taarifa zikishafika tu, umeelewa bwana, kutoka kwa marefari na wale nini mechi commissioner pamoja na viongozi wote waliokuja kusimamia ule mchezo, wakishapeleka taarifa tu CAF anatoa lungu. Na mimi ninadhani kwa sababu Al Masry mechi iliyofuata tulicheza nani na Stellenbosch ya South Africa, Motsepe ndo nchini kwake, angefanya haraka hii hukumu ingetoka, tungezuiliwa kuingia mechi ya nini ya Stellenbosch. Not only that, mechi ya finali na Berkane. Berkane inamilikiwa na makamu wa rais wa nini wa CAF. Naye vile vile angetoa lungu ili aifeve nini timu yake, kwa sababu ameukataa uwanja wa Benjamin Mkapa. Anajua watu tutakuwa wengi. Mechi ikahamishiwa Zanzibar. Sasa kwa nini kama hilo lungu lipo, kwa nini asitupige lungu Benjamin Mkapa ukachezwa empty ground? Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa wewe kama mwana Simba unatakiwa ujifanye nini? Ila kuwasana, tunaendelea kuwasana. Haya mashindano ya kimataifa sio mashindano ya ligi yetu haya inayoendeshwa na TFF na bodi ya ligi. Kule watu wanaangalia vitu vingi. Kwa kuna vitu kama tumekatazwa tusivitumie, basi tuache kufanya nini? Kuvitumia. Kwa sana tunaendelea. Si umeelewa eh? Kama hayo mabaruti yanakatazwa, sima nini, fataki zote tunatakiwa tuachane nazo. Lakini ukiangalia wenzetu Waarabu, mbona Waarabu wanatumia? Why Simba tu? Berkane nyumbani kwao wametupiga sana mafataki mpaka uwanja ukajaa moshi. Eh?
Unataka kuniambia hizi inaweza ikawa ni propaganda kuelekea katika mchezo wa dabi?
Ni propaganda kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Sisi tuna akili nyingi bwana. Na kama wewe uamini, jiulize mechi ya robo finali. Mimi wangeniambia sababu labda mechi ya finali ningewaelewa. Lakini mechi robo finali na Al Masry, mechi ishaisha. Eh? Al Masry kwao wametupiga mafataki kama kwa wametupiga 2-2, wamepiga na mafataki. Yaani sisi tuje kwetu taifa tupige mafataki, tena fataki zenyewe hazikupigwa uwanjani, zimepigwa kwenye majukwaa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ni propaganda imetengenezwa kutaka kuwatoa mashabiki wa Simba mchezoni. Lakini kesho kazi wanayo. Yaani sisi tushaandaa vichwa. Yaani tukose muda wa kuandaa kichwa. Wao wanataka kichwa wakipige, kesho tunakipeleka kichwa. Kwa sisi tuko katika maandalizi ya kichwa. Kwa hiyo wasitutoe mchezoni, kichwa kishaandaliwa.
GB64, tukibaki hapo hapo kwa kidogo, kama hiyo ni propaganda, lakini pia wanasimba mnatakiwa kufanya nini ili haya yasijitokee? Kwa maana imeshawahi kuwatokea mara ya kwanza.
Yaani kuna vitu kuvizuia uwezi. Na kuzuia hisia za mashabiki 75,000 65 ni ngumu. Isipokuwa tunaendelea kuwasana. Vitu ambavyo haviko kwenye utaratibu katika mashindano ya CAF natakiwa tuvipunguze, tuviache. Especially mambo haya fujo fujo haya. Tunaishusha hadhi timu yetu. Sasa assume kwa mfano kama ili lungu lingekuwa linafuata kwenye mechi ya nusu finali, tusingeingiza mashabiki tayari, ina maana tungekuwa tumeigharimu timu. Au tungefanya fujo mechi na Stellenbosch, hapo mnapigwa lungu hamuingii mechi ya finali. Ingeleta tungeigharimu nini timu. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tufanye nini? Tuasane ili tuache, alafu tuchunguzane. Kwa sababu sasa hivi mpira umehamia kwenye uadui. Sasa hivi kuna uadui mkubwa. Kuna mtu yeye akishatolewa tu anataka na mwenzie naye aharibikiwe. Yeye akiharibikiwa anataka na mwenzie afanye nini? Aharibikiwe. Sasa tunatakiwa tuwe makini. Inawezekana mtu akavaa jezi ya Simba kama tunavyomwona Mchome, si anavaa jezi ya Simba alafu anaisema vibaya Simba. Kwa hiyo watu kama hao wanaweza wakajitokeza hata kwenye mechi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tusomane, tujuane. Umeelewa eh? Na ndio maana ni kikubwa, kwa sababu hatuwezi kusomana tukajuana, tunakutana tu pale uwanjani basi tukatazana. Ukimwona mtu anataka kufanya kitendo ambacho kinakuwa hatarishi, umeelewa bwana, kinakuwa hatarishi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya timu yetu, tunatakiwa huyu mtu tudili naye. Tunatakiwa tudili naye, si umeelewa? Lakini kikubwa tuangalie vitu ambavyo tunakatazwa na tunaaswa tusifanye, basi tusifanye.
Sawa sawa. Bwana, tuhame hapo sasa GB64, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Mara tano mfululizo mwamba GB64 umepigika. Vipi kwa safari hii? Unakwenda kutoboa?
Ujinga wakati wa kwenda kurudi, kila mtu anafahamu, sio? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, msimu tunaenda kutoboa kutokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho na aina ya uongozi. Tumefanya mabadiliko mengi. There are great change in leadership, great change katika kikosi chetu. Benchi la ufundi letu lile lile. Umeelewa? Wenzetu benchi la ufundi wamebadilisha. Unajua Yanga, tatizo la Yanga wanatutengenezea sana sisi propaganda. Hasa especially kupitia wachambuzi wa kinini wa Kitanzania. Mimi ndio maana waitwa wachambuzi wa mchongo. Ukiangalia timu inayotengeneza kati ya Simba na Yanga, timu inayotengeneza timu. Umeelewa? Ina maana mimi naiona ni Yanga. Yaani inayotengeneza timu mimi naona ni Yanga, sio Simba.
Timu inatengeneza? Kwa maana ipi? Wanajenga.
Yaani wanajenga timu ni Yanga.
Kwa maana ipi?
Kwa maana ifuatayo. Twende kwenye kikosi cha Yanga. Muhimili wa timu ni namba 6 defensive midfielder, yule ndo muhimili wa timu. Simba tumemtoa namba 6 ameondoka. Si yupo Kagoma? Yule ndo CEO wa timu, ndo yani ndio backbone ya timu. Yanga yupo defensive wao. Aucho amefanya nini? Si umeelewa? Namba 10. Umeelewa? Simba tumemwondoa namba 10 wetu. Hawa watu wawili ndo hao ndo mihimili ya timu. Yaani namba 10 na namba 6. Namba 10 kwenye attacking na utengenezaji wa nafasi. Alafu defensive, ina maana pure defensive midfielder ndio backbone ya timu. Yeye ndo CEO, anakaa baina, ndio maana anakaa katikati baina ya wachezaji watano wa mbele na wachezaji watano wa nyuma. Kwa hiyo yeye ndo kiunganishi. Ndio kama sio mimi namhesabu ni CEO, kwa sababu kazi ya CEO ni kuunganisha nini? Ni kulinki baina ya pande moja na pande nyingine. Si umeelewa? Kwa hiyo wao wamemuondoa CEO wao ambaye ni Khalid Aucho. Na namba 10 mtengeneza mashambulizi naye amefanya nini? Ameondoka. Ambaye ni nani? Sio Chama. Ni Aziz Ki. Si umeelewa? Ukija kwenye benchi la ufundi nalo vile vile wamelipangua pangua, wameleta benchi la ufundi jipya. Lakini Simba benchi la ufundi limeondoka. Namba 10 yetu hayupo. Namba 6 yetu hayupo. Si umeelewa? Kwa hiyo aliondoka Simba ni namba 8 ambaye ni Fabrice Ngoma, na upande wa kushoto ambaye ni Chabalala.
Namba ambazo hazina effect.
Lakini kama unasumbuliwa na kunguni,
Si umeelewa? Ni rahisi manake kuziziba.
nenda ukapate
Kumpata mbadala wa namba 6 ni ngumu sana.
pamoja na
Na ndio maana Simba tuliaso sana alipoondoka James Kotei.
kunguni, kila mlango na badilisha
Umeelewa? Na tatizo la Yanga litaanzia hapa hapa katikati kwa Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho ndo alikuwa lizimu ya nini? Lizimu ya timu yao.
Mlikuwa mnamuogopa sana Aucho.
Aucho ndo lizimu ya Yanga. Aucho ndo alikuwa anaamua timu ichezeje, timu izuiaje, timu ishambulie vipi, timu izuie vipi. Khalid Aucho.
utitiri, lakini ikiwa unasumbuliwa na viroboto,
Si umeelewa? Na ukija kwa Aziz Ki hivyo hivyo, wao ukiwauliza wanakuambia ambao tumewafunga 2-0. Umetufunga 2-0 kwa mechi ya aina gani?
mende, kunguni,
Sawa sawa.
Si umeelewa?
unasumbuliwa na
Mechi ambayo ilikuwa inasumbua, haina maandalizi, Simba hawakujiandaa kutokana nini? Wengine wanasema tupeleke timu, wengine tusipeleke timu. Lakini mimi nakwambia matatizo ya Yanga yako kwenye hii backbone ya katikati hapo.
Kwa safari hii Young Africans anapigika GB?
Anapigika vizuri tu.
Uhakika asilimia ngapi?
85% Yanga anapigika. Hii mechi anapigika Yanga. Mimi nakwambia.
Pengine zile milioni 100 za Mwamba Jayrutty zinaweza zikachagiza chagiza mnyama kuondoka na ushindi.
Unajua bosi wetu ni msikivu. Wewe nadhani si ndio ulinioji? Si ndio ulinioji mchana eh? Alafu alijibu matokeo, alijibu majibu baada ya muda gani?
Bado masaa machache.
Baada ya masaa machache. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Swala la commitment ndio linalopelekea matumizi mazuri ya muda na matumizi mazuri ya nafasi na utengenezaji wa nafasi. Commitment. Fika kwa wakati, tengeneza nafasi kwa wakati, tumia nafasi kwa wakati. Shambulia kwa wakati, kaba kwa wakati, chezea mpira kwa wakati. Sasa timu kama haina commitment, lazima matatizo yatakuwepo. Lakini kupitia ile clip yangu bosi amenisikia. Umeelewa bwana? Bosi amenisikia, ametoa nini? Ametoa ahadi ya milioni 100 na clean sheet ya milioni 10.
sumu ya
Si umeelewa? Kwa hiyo milioni 110 kama Simba watashinda kwa clean sheet. Kama watashinda bila clean sheet, ina maana atatoa milioni 100. Nadhani ndio mzabuni wa kwanza wa jezi ambaye anatoa ahadi kama hizi.
Haijawahi kutokea.
Na hajasaje kanambia sio mechi hii tu.
pata hapa
Mwamba ataendelea.
Mwamba ataendelea kama kawaida. Si umeelewa? Huko kimataifa sasa ndo balaa, ataweka zaidi ya milioni 100.
Hii ni nje ya mkataba wake.
Nje ya mkataba.
Mwamba kwa nini anafanya hivi?
Si umeelewa? Anaipenda Simba. Mimi nilishawaambia mimi namfahamu Jayrutty. Yeye Azania, mimi Azania, tambaza tambaza. 1 mpaka 4 Azania, mimi mwenyewe Azania. 5 na 6 mimi tambaza na yeye tambaza. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri tu. Namfahamu kwamba ni Simba lialia. Simba ikifungwa hata chakula alikuwa hali.
mchwa pamoja na
Si umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine anafanya kwa mapenzi yake.
shilingi 1000
Hivi si angeweka tu bilioni 6.8 kwa ajili ya kusambaza jezi za Simba. Gari la nini? Kujenga uwanja wa nini? Lakini hivi vyote anafanya kwa sababu anaipenda Simba, anataka Simba iwe modern team. Si umeelewa? Na ndio maana anahitaji Simba ifanye, sio kwamba eti Simba labda asipoweka hela Simba itakuwa hauzi jezi, hapana. Simba atafanya vizuri, lakini yeye kwa mapenzi yake anahitaji flyer wana Simba wenzie na anahitaji flyer kwake, kwa sababu Simba ikifungwa yeye anakosa flyer.
Sawa. GB 64 umeiona Young Africans kwenye mchezo wao dhidi ya Bandari FC. Hakuna mchezaji anayekutisha nje ya Aucho ambaye ameondoka GB 64.
Twende kwenye msimamo wa ligi wa nini wa Kenya.
Ukiwa unasumbuliwa na panya, mende,
Bingwa ni Polisi, si ndio? Eh? Timu namba 2 ni nani?
Gor Mahia.
Gor Mahia ya Kenya. Gor Mahia amekutana na nani? Sikakutana na Simba. Kachezea chuma ngapi?
Kachezea
Bandari ameshika nafasi ya 8. Yanga kupaswa kumfunga Bandari goli 1.
kwa nafasi yake ambayo Bandari yupo atakupiga zaidi.
Nafasi ya 8. Yaani yule Bandari ndo angecheza na Simba angepigwa hata 8. Sisi tumecheza na timu shindani, timu ambayo ni bingwa wa kihistoria wa Kenya mara 21 amechukua, sio 22.
Ingine Romain Folz GB 64 ameficha mbinu zake.
Kaficha nini?
Kaficha mbinu ili msione.
Sasa kama yeye kaficha mbinu na huyu nani huku Fadlu alokuwa anaingiza wachezaji kila baada ya dakika 5 anawatoa, kaficha nini? Watu unaona mishipa ya shingo imewatoka kabisa. Tia kikosi chote kasoro Pacome. Na Pacome yenyewe ana majeruhi majeruhi, anaumwa umwa, anaogopa angeumia Goma lingekuwa kwenye dabi angekosa. Na ndio mchezaji ambaye wanamtegemea ibebe Yanga mabegani. Yaani kesho Fadlu kitu anachokifanya ni kumtafuta mtu atembee na Pacome, biashara imeisha.
Kazi nyepesi.
Lakini swala la kusema kaficha mbinu, hakuna mbinu yote. Yanga walitoa macho ile mechi. Yanga wenyewe walikwambia ile tunampiga 8. Umeelewa?
Na ndio maana dakika ya pili tu walipopata goli wakawa wanaonyesha hivi. Umeelewa? Wakawa wanaonyesha chuma tano baada ya kupata goli dakika ya pili. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Ingawa Simba huku tunamkosa Soa, tunamkosa Bajaber, umeelewa bwana, tunamkosa na nani? Na Rasan Kanti. Sio, umeelewa eh? Lakini vyuma vipo.
Pengine watu walitamani sana kumuona Jonathan Sowah. Haiwezi kawa ni pigo kwa mnyama Simba JB.
Wala sio pigo. Simba timu yetu sisi iko vile vile. Soa yuko mwalimu.
Mwalimu anaimudu vizuri.
Ala. Unauliza swala mwalimu? Yaani from Wydad to Simba Sports Club. Mchezaji aliyocheza kombe la dunia mechi na Manchester City yupo. Eh? Yaani mchezaji aliyocheza kombe la dunia wewe uwe na mashaka naye. Kuna Neo Maema, mchezaji aliyocheza kombe la dunia tu Simba yupo. Mimi sina shaka lolote shehe. Si timu yetu ni ile ile. Upande wa kushoto tu anatumbukia mtu. Si umeelewa? Na namba 8 pale anatumbukia mtu. Tumemaliza. Juu Mukwala. Umeelewa? Mwalimu anakuja anaingia sabu baadaye. Si umeelewa? Lakini timu yetu si kwa vile vile. Unajua Simba tatizo nyinyi wachambuzi ndio wanawapotosha. Simba hatutengenezi kikosi, tumefanya maboresho nafasi hizi. Namba 3 na namba 8 basi. Yaani pengo la Fabrice Ngoma kaingia mtu na upande wa kushoto. Kaingia Mligo au anaweza akacheza nani? Kamara. Nabi Kamara.
Sawa. Jimmy na tuhame hapo tumalize na hili hapa. Tumemwona Crescentius Magoli mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mara baada ya kutangazwa kama ni mwenyekiti amefanya kikao kuelekea mchezo huu. Unadhani kuna mabadiliko yote tunakwenda kuiona chini ya Crescentius Magoli?
Lile ni jemedali, lile ni jemedali. Tutaona mabadiliko makubwa sana kwenye uongozi wa Simba, tutaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Kwa sababu mpira wa sasa hivi unanishakwambia ni commitment. Wachezaji wanatakiwa muda wote wawaone viongozi wao wako jukwani. Na Magoli mimi ninavyofahamu Simba popote ilipo naye yupo. Kwa ndio maana bosi wetu Mohamed Dewji ameamua mteue Crescentius Magoli kwa sababu Magoli yeye atakuwa yuko karibu na timu. Kwa hiyo naiona kabisa commitment ya Simba msimu huu itakuwa ni hali ya juu mno. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia wachezaji wa Simba msimu huu watajituma kupita kiasi. Tutapata good commitment from them.
Sawa, maliza na neno lolote kwa mashabiki wa mnyama Simba.
Kikubwa tujitokeze kwa wingi, tuingie mapema, twende tukafanye nini, tukaisupport timu yetu. Na kikubwa tuangaliane. Sawa, hakikisha mtu unayekaa naye ni mtu wa Simba. Sio anakuja watu ajabu ajabu wasije wakaja kurusha makopa kwa nini ili mradi tuonekane sisi hatuna nini? Hatuna nidhamu. Tuwe makini sana. Kuanzia mechi za ndani mpaka mechi za kimataifa. Lakini kikubwa tujitokeze kwa wingi tu tukaisupport timu yetu.
Hivi pengine ungepanga kikosi gani kuelekea mechi ya kesho kuanzia mchezaji wa kwanza hadi wa mwisho? Kwa utabiri wako.
Pembeni huku kama kawaida namtupa Shomari Kapombe. Golini siulizi hapo, sawa eh? Yoyote atakayekani mwalimu hata akirusha taulo hivi, atakayedaka haya Yakuba na Kamara wote ni kitu hichi. Si umeelewa? Huyu Tanzania 1 yule Guinea 1. Si umeelewa? Upande wa kushoto namtupa na Nabi Kamara. Nikija katikati kama Sairushi Ndiruk namtupa na nani hapa? Namtupa na Hamza. Si umeelewa? Juu yake namweka nani? Kagoma. Si umeelewa? Kulia natupa Kibu, kushoto huku natupa nani? Natupa Mpanzu. Si umeelewa? Natupa Jinchaziawa, namtupa hapa nani? Neo Maema namba 8. Kwa hiyo Maema na Jinchaziawa watakuwa na shift. Aidha mmoja acheze namba 10, mmoja acheze namba 8 au mmoja acheze, si umeelewa? Hicho mimi ndio kosi yangu naenda nacho hicho. Alafu kwa sababu sasa ndo usiseme kwa sababu kuna vyuma viko nje huko, kuna kina Suleiman mwalimu juu yake pale unalitupa nani? Unamtupa Mukwala. Baadaye anakuja kuingia mwalimu. Muelewa bwana, na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante sana.